News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Tuko na Killy, mzee wa roho. Inakuwaje mzee?
Poa sana bro.
Kama kawa.
Kama kaa.
Kima kilikuwa kingi mzee, maneno alisema mengi sana. By the way, umekuja na comeback. Unaonaje game sasa hivi?
Pia niko fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wamepokea ngoma yangu kwa mikono miwili na waomba pia wasiache kusupport, waendelee hivyo hivyo.
So nice, so nice. Umekaa mwaka mzima bila kutoa ngoma. Umejifunza kitu gani kipya katika muziki?
Nimejifunza kwamba sometimes ni bora kukaa kimya ili kutengeneza kitu kizuri ambacho kitakufanya watu wakuheshimu siku zote, ama kitafanya watu waendelee kukuamini zaidi. Yeah.
Uimbaji wa Killy mpya tumeona kwa tofauti kidogo, tofauti ambayo tumemzoea ni kwamba walifundishwa muziki mwingine, style mpya kuimba na Konde Gang, maana tunadai kwamba una style ya kuimba Konde Gang, Konde Gang.
Uwaga iko hivi, kila ofisi uwaga iko na taratibu zake. Kwa hiyo pia kila record label ina mziki wake. Nilichokifanya mimi nimeimba mziki wa Konde Gang, ile ndo sound yetu. Yeah, kwa hiyo watu wategemee mabadiliko makubwa zaidi ya haya walioyaona, kwa sababu niko kwenye record label nyingine ambayo ina sound yake nyingine. Yeah.
Lakini watu wanadai kwamba competition itakuwa kubwa sana ndani ya Konde Gang because tuna Ibraah lakini pia tuna wewe. Hii nafasi ya kuwepo na Ibraah na wewe inakuwaje kwaje?
Wasanii tuko wengi pale Konde Gang, sio mimi na Ibraah tu. Yeah, tuko wengi, lakini pia kila msanii huaga na nafasi yake. Kila msanii ana mashabiki zake. Wasanii wote waliokuwepo Konde Gang ni wasanii wazuri. Kwa hiyo kila msanii atakuwa anapata kitu fulani kutokana na, yani kila mtu ana watu wake, kila mtu ana mashabiki wake. Kwa hiyo kila hatuwezi ku, yani kila mtu yuko hivyo, yani kila mtu ana watu wake. Yeah.
Kwa hiyo Ibraah na wewe ni kila mtu na muziki wake.
Yeah, kila mtu ana muziki wake bro.
Kila mtu na fanbase wake.
Kila mtu ana fan base yake bro.
Nataka nifahamu ulipotoka na hapo ulipo, mashabiki wamepanda au wameshuka baadhi ya mashabiki?
Mi namshukuru Mwenyezi Mungu, naona watu wanazidi kunisupport. Sasa sijui watakuwa wamepanda, sijui wameshuka, lakini mi naona support imekuwa kubwa.
Nice, big time, big time. Last time nilipiga story na kakaka anaitwa Bob Kiwani. Aliniambia wewe ni toka zamani ulikuwa unapenda sana kuimba. Hii toka ukiwa mdogo, hii ni story ya kweli toka mdogo, yani nilikuwa naonyesha dalili za kwamba mwanamuziki.
Yeah, ni kweli muda mrefu sana. Muda.
Nataka nifahamu una misi kampani ulipotoka zamani Kings Music
Unajua sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu na pia hatukukoseana. Tushawahi kukutana somewhere tukasalimiana fresh tu. Iko hivyo, popote tukitaka kukutana tutasalimiana.
na hali mwenyewe ama na wasanii wengine lakini kabisa.
Kutana na Alikiba mwenyewe somewhere hivyo tukasalimiana fresh, kwa sababu hatukuwa na matatizo wala hamna. Yeah.
Tumia ngoma yako isikilize, labda linki hata video kumwomba support.
Hapana, sikumtumia.
Wengine watu wanajiuliza why, ukizingatia Ali alikupush pia kimziki.
Yaani
Watu sometimes watu wanaweza kuuliza why Alikiba naye alikupush kimziki, why hujamtumia hata ngoma yako?
Alikiba alinipush sana ni kimziki, na pia ni kakaangu ambaye naweza nikasema ameniinspire vitu vingi kwenye mziki. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi nafikiri labda pengine atakuwa amesikia. Kwa pengine amesikia.
So nice.
Na nafikiri kama, na kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye anapenda mziki mzuri, nafikiri atakuwa anasikiliza pia hata ngoma.
So nice. Killy, mziki umekuwa mkubwa, watu wanaandaa sana attention. Tegemee kila labda siku moja naye kuandaa kiki.
Hapana, mimi sifanyi kiki bro, mimi nafanya mziki tu.
So nice. Kuna kauli leo nimesikia kutoka kwa DC wa Instagram Mwijaku, aliulizwa kwamba sasa hivi kuna Ibraah kuna Killy, akasema kwamba usifananishe Ibraah na takataka, aliongea kitu kama hicho. Hii kauli ya Mwijaku umeichukuliaje?
Mwijaku ni kakaangu ambaye tunataniana sana. Ya, uoga tuna matani sana, kwa hiyo ya, hata mimi pia kuna vitu vingine uoga namtania, hata mtu akisikia huwezi kuamini, lakini ni mtu ambaye ni mtu wa karibu, ni mtu wetu wa karibu pia, nafikiri kila mtu anafahamu.
So hii kauli yake umeipokeaje?
Ni brother wangu, tunataniana, yani tuna matani ambayo amepitiliza, kwa hiyo siwezi nikasema kitu chochote kibaya bro. Ya, ni kakaangu ambaye tunaheshimiana sana.
Nataka nifahamu kuna kipindi katondoka Kings Music, mashabiki wale walikuwa wanakuattack sana. Ile jambo kwanza haikukupa mashaka kwenye safari yako ya muziki katika New Konde Gang?
Hiyo ni kawaida kwenye maisha kuna changamoto nyingi tofauti tofauti ambazo sio kila mtu atakusupport. Yale ni maamuzi magumu ambayo niliyafanya mimi mwenyewe binafsi, lakini wapo ambao walinisupport, wapo ambao walinitukana. Yote niliyapokea kumuomba Mwenyezi Mungu na kikubwa ambacho nilikuwa najitahidi sana kufanya kazi kwa bidii, ndo nilichoona ambacho kitu ambacho kitakuja kunisaidia.
So nice, umempiga kula Diamond katika tuzo za BET.
Mimi sijafanya hivyo, lakini watu wafanye hivyo. Ni msanii mzuri, ni msanii ambaye anawakilisha Tanzania. Watu wampigie kura, tuzo ikirudi nyumbani ndo Tanzania yetu, hatuna jinsi. Kwa hiyo ni msanii mzuri. Ya, watu wampigie kura.
Big time, big time. Cha mwisho kwambia mashabiki.
Wasiache kunisupport, waendelee kutoa support, support zao ndo kila kitu, nawapenda sana.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.